Hi, are you worried about your relationship between you and your partner? Then have no worries. LevyneTV, we do long distance loyalty test here at LevyneTV. So what you need to do is send the name of your partner, the place where he or she is, and the number, his or her number. We'll call him, record it, and send it right to you. So guys, have no worries. LevyneTV has got you. Reach me in WhatsApp using this number, then let's sanitize your couple. Hello, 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 what's up guys again? Welcome again to LevyneTV. So guys, today I'm here with another episode. So mkiangalia hapa hivi niko na Ramsey. Ameweza kunitafuta na mnajua kwamba in the last episode ambayo ilifanyika ni kwamba Shedi aliweza kuombewa na I was eager kumeet na Shedi, but Shedi amesema kwamba there's something yamekuwa caught up nayo hakuweza kufika, lakini akatuma Ramsey. Naona Ramsey ako na bahasha hapa hivi, ningetaka kujua like what's happening. So guys, stay tuned until the end. Remember to subscribe to our YouTube channel. Let's hit 100K subscribers, na pia usahau kulike hii video tufike 1K likes, na pia ukae hapa hadi mwisho uweze kutoa ya comment about huku hivi tujue kwenda vipi. Ramsey, mambo vipi?
Mi niko freshi, niko fiti, namshukuru Mwenyezi Mungu by the way. Yeah, so guys, kitu cha kwanza unajua lazima niwaambie kama kwanza shukran kwa support yenu na kwa maombi yenu. Brother yangu hizo vitu zenye zimemtokea mmeshuhudia by the way, after ameenda nyumbani tukaongea hapo hivyo na mama alinipigia simu cause mi time yenye alikuwa anaenda nyumbani mi sikuwa najua kama aliniambia anaenda, so mi nikajua tu anaenda na kila kitu iko sawa, lakini after amefika mama akanipigia simu na hapo ndio kitu kanaambia nyi kama wana family lazima pia nyi mjue kitu ambacho pia kimetokea hapa na pale. That's why ukapata nimerecord that voice nilikuwa nimerecord na nikawapostia hapo hivyo. So hivyo venye mama aliongea hivyo hivyo, by then ndio kulikuwa brother yangu akafanya kuitiwa pastor. Hapo vile alitiwa pastor, aliombewa na vitu mingi sana mliona zilifanyika hapo hivyo. Na pia pastor kuna vitu mingi sana zenye alikuwa ameambia mam, hadi mimi mwenyewe inafaa pia mimi nitaenda nyumbani nipate kuombewa vitu kaa hizo, unaona. Cause pia mwenyewe pia unasikia like ni pia mimi nimefungwa, nilisikia akisema kitu kaa hiyo, unaona. So mama aliniambia like lazima nifike nyumbani mwenyewe nisikie kutoka kwa mdomo wa pastor mwenyewe akiniambia. So hivyo ndio kumekuwa hapo hivyo. So brother yangu nashukuru Mwenyezi Mungu alirudi sawa na akaja Nairobi, na kulingana kwa venye nimekuwa kwake, kuna vitu ambazo amenipatia hapa hivi, unaona. Amenipatia hapa hizi vitu na akasema nikuje nazo na nikuongeleshe kama inaweza kuwa rahisi nikiletea, kwa hizi vitu amesema ni za Farida. So amesema kama itakuwa poa nikileta hizi vitu nipatie Farida. Alikupigia simu akwambia tupigie Farida akuje sasa.
Yeah, aliniambia nimpigie na akasema kwamba yeye place amefika ameombewa kila kitu imeisha na anataka tu amalizane na kila kitu, na kila kitu alikuwa anaambiwa like kuna deni ya wenyewe arudishe.
Yeah, so hivyo ndio alikuwa anaambia. So ndio akasema kuwa yeye unajua kwa siwezi sema penye yako kuna ugumu umemfanya akakosa kufika. Unaona? Kuna ugumu umemfanya akakosa kufika. That's why mimi wamefanya nini? Wamenituma. So ndio maana mimi nikasema sitakataa kukuja cause ni brother yangu na mimi ile ni damu yangu, unaelewa? Akasema nitakuja na akaniambia zinatembea. Na akaniambia kuwa nilete hizi vitu kwa za Farida, na ndio maana akaniambia like itakuwa poa nikikuongelesha kama utakubali pia uwekee watu wazi waweze kuelewa ama waweze kujua kuwa Farida amepewa vitu zake. Cause yeye kitu yenye amesema ni kuwa hataki mambo mingi, imekuwa mvutano mkubwa yenye imekuwa na vurugu nini na nini, watu kuumizana ndani, vitu mingi sana zikatokea. So yeye ndiye akasema like hataki tena ianze tena penye venye anaona penye kukielekea tena inaweza rudi venye kulikuwa, unaelewa. So ndiye akaambiwa sijui ako na vitu za wenyewe arudishe. So mi hata like unajua vitu ambazo zinaendelea mi kabisa pia mimi hata nashindwa kabisa kuelewa. Cause how come Farida last time akiongea na brother yangu, aliongea na ile ukali, akamtishia mara atafanya sijui atamchoma na acid nini na nini, unaelewa? From hapo hivyo brother yangu naona venye aligeuka tu once na mwisho akaanguka na akafaint, unaona? Akatoka hapo akaenda tukampeleka hosi, akawa ako sawa.
Sasa.
Ikuwa jambo kubwa, ikasemekana ako sawa. So mimi kitu kingine yenye najiuliza, kunaenda aje na kukafika aje na kukakuwa aje? Tena anafika nyumbani anajipata kwa condition kama yenye alipatikana nayo ndani. So guys, mimi naweza waambia ni hata kama brother yangu amesema hizi vitu ndio hizo anazirudisha, mi na agree na yeye arudishe mambo iishe, unaona? Lakini mimi kama kuna mtu mwenye saizi ako behind brother yangu, siwezi nika mention saizi mtu cause siwezi kuwa na ile uhakika. So mimi kitu naweza sema ni kama unajua uko behind brother yangu, like mwache tu pia deal life yake. Kama ni kusota ashasota. Kama ni wanawake kukula pesa mmekula. Unajua wanaume tuko tofauti, unaona? Kuna wanaume tunaweza kosa kujicontrol tukiona mwanamke, tunafikirianga kupata mwanamke ni pesa. Sasa unapata mwanaume anaachilia tu pesa kwa mwanamke. So nitasema like brother yangu saizi haki mumwache tu. Saizi mimi sio hii yenye amebaki naye kidogo, acha ang'ang'ane naye, hata venye pia yeye aliambiwa nyumbani, nisikia mama aliniambia. Because mama aliniambia vitu mingi sana kwa hiyo record. Ni venye siku post zote, unaona? So kitu naweza tu ambia tu kitu yenye pia mama alimwambia, hizo pesa zenye amebaki nazo hizi, saizi ajue Mungu ni nani, aombewe, kila kitu ikuwe sawa, hizo pesa zingine hata nafasi pia ziombewe, ndio afungue biashara. Yeah, so mimi uniona hapa hivi nataka Farida umempigia simu pia nimesikia na amesema anakaribia. Vitu zake ziko hapa hivi. Nataka nimpatie mwenyewe. Ndio hizi hapa hivi. Unaweza soma. Kuna hapa hata sijui ni za nini hizi. So,
Okay, wacha akuje. Tujue like what's happening.
acha.
Sawa.
So
Tujue like hatachukulia vipi. Mwanzo mimi nimeongea na Frida akasema pia yeye angetaka hizo vitu ziishe na amalizane na hizo vitu zote, si ndio?
guys, yeah, so guys, hii tunaweza tu ambia ni patieni brother yangu tu ushauri. Harakishe, harakishe.
So guys, wacha ningoje Frida aweze kufika hapa then tujue ako vipi.
Hiyo itampea.
Ulikuwa unataka kupiga Frida ama vipi?
Frida hata namba yake, namba,
Ulisema umeongea na yeye, wewe pia uliongea na yeye mkasema mko mmalize hizo vitu. Okay, sawa. So guys, stay tuned, wacha tungoje Frida aweze kufika hapa hivi tujue inakuwa vipi. So guys, remember to subscribe.